Itafika kipindi kama Yanga atamvumilia Shehani, watakuja kuiona faida yake kama unavyoona sasa hivi kwa Mrebaka. Shehani anacheza namba nyingi uwanjani. Yeye mwenyewe mara nyingi anapendelea atoke pembeni, yani kwenye namba 7, namba 11. Lakini mimi Academy nishamtumia Shehani mpaka namba 9 au namba 10. JKU sasa hivi mimi kwa kumlazimisha tukamwambia utacheza namba 8 na namba 8 wewe ndio utakuwa kutoa.
Kadri unavyokutana na habari mbalimbali ambazo zinakufikia, kwa sababu bila kusubscribe account ya Millard Ayo, pengine huwa unaweza kupitwa na mambo mazuri mazuri ambayo yanajitokeza. Na hizi ni ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar. Kazi yangu mimi bana ni kuhakikisha kwamba haupitwi. Unajua mtu ambaye umesubscribe account ya Millard Ayo, na hakikisha kwamba haupitwi na habari zote za hapa visiwani Zanzibar zinazohusu michezo, zinazohusu entertainment, lakini vile vile pia zinazohusu habari mbalimbali za kisiasa. Leo hii AYO TV pamoja na millardayo.com bana imefika hapa kambini JKU, na kikubwa imekuja kutana na kocha ambaye amemuibua kijana ambaye anaitwa Shehani, ambaye kwa sasa tunafahamu kwamba ameshadondosha wino pale Yanga. Unafahamu kwamba kijana Shehani ama mchezaji Shehani ndo kijana ambaye alikuwa kati ya wale waanzilishi wa Academy ya JKU, yani wale ndo walikuwa wa kwanza kwanza. Tunaambiwa kwamba kijana huyu aliingia academy hii wakati akiwa na umri kama miaka 10. Kwa hiyo ni zao halisi la JKU visiwani Zanzibar. Leo hii nina furaha kukualika katika mahojiano maalum na kocha ambaye anamfahamu kindaki ndaki, ambaye kijana huyu amesajiliwa hapo Jangwani kwa wananchi. Karibu sana kwenye exclusive interview. Kuna mengi sana ambayo ya kufahamu kutoka kwake, alipotokea, katikati, alipofikia na uwezo. Tunaambiwa kwamba kijana Shehani ni fundi kweli kweli wa boli kutokea hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said TZD, unaweza kuniita Diswaga, na nakaribisha kwenye exclusive interview na kocha huyu kutokea timu ya JKU. Kwanza naomba utukumbushe kabla ya kwenda kumfahamu Shehani, ni vipaji gani ambavyo ulivyovilea na mpaka sasa hivi vipo sokoni na vinaendelea kufanya vizuri, labda kwa upande wa Zanzibar au hata nje ya Zanzibar?
Kwanza ni Faisal.
Faisal.
Faisal tumemchukua akiwa ni mdogo, hakutokea kwenye academy, lakini tumeenda kumchukua katika timu ambayo inaitwa Greece, ni timu ndogo ya iko Central, sijui tukamleta humu, mtoto mdogo kabisa, katika miongoni mwa watu ambao tulimpendekeza, tulimsajili na mimi nilikuwepo. Ilikuwa timu kubwa kipindi hicho. Tukamchukua hapa, alafu yuko mwingine yuko Singida sasa hivi anaitwa Mudrik Miranda. Na yule katokea academy, tulikuwa naye academy tukampandisha timu kubwa, sasa hivi yuko Singida. Na wapo wengine wengine wametoka. Shani wengine wako timu za hapa za Zanzibar mbalimbali. Hakuna timu hata moja katika timu nyingi ya Zanzibar wanazo kwenda zinazocheza, huwezi kukosa wachezaji wa JKU hasa academy. Ukipanga wapo wawili, sijui watatu, ukaenda sijui New City wamo watatu, sijui wote ambao ni matunda ambayo tumetoka kwenye academy, ama wengine mpaka leo wako kwenye academy, wengine wametoroka. Shani mwame nao tafute mpango mwingine, lakini wamepita mikononi mwetu.
Coach, pia tumeambiwa kwamba kijana Shehani ni miongoni kati ya vijana ambao wamepita kwenye academy hii ya JKU. Ilikuwa ni mwaka gani huo ambao alioanza kuwepo kwenye hii academy?
Mimi naweza kusema Shehani hakupita kwenye academy. Shehani ndio mwenye academy ya JKU. Kwa sababu ilivyoanzishwa academy kasikosei ilikuwa 2016 17. Katika watoto ambao tuliwachagua tulikushanya Amani pale wao. Kila mtu mwenye mtoto wake mwenye kipaji aje Amani. Sasa katika waanzilishi wa academy ya JKU Shehani ni mmoja. Shehani kaja kama sikosei labda alikuwa na miaka 10 au 11. Mtoto mdogo kabisa. Tumeenda Arusha kucheza Chip Kids Cup, kuna mashindano kule sasa hivi anachezwa kule Arusha Chip Kids Cup. Kila mwaka anacheza. Shehani kaanza kucheza mashindano ya 9 kwa 9. Kuna uwanja mdogo unakuwa hivi, wachezaji 9 kwa 9. Shehani mdogo chini ya under 20. Shehani kaanza kucheza mashindano yale 9 kwa 9. Kwa hiyo Shehani ni zo halisi la JKU. Pure kabisa maana yake, au kina Faisal au kina Miranda. Miranda akatoka academy lakini yeye kaingia katikati. Lakini Shehani kuanzia siku ya mwanzo inafunguliwa academy ya JKU, Shehani ni mmoja. Miezi 6 tunafundisha kupiga pasi tu, Shehani yumo. Shehani. Kwa hivyo Shehani ni zao halisi la academy ya JKU. Kwa hiyo kaja JKU, nani Shehani ana miaka kama 10, 11. Ni mtoto mdogo kabisa. Hata ukiona picha zake unaweza kuona mtu mdogo kabisa.
Na kwa kipindi hicho aliletwa na nani sasa kwenye hiyo academy?
Unajua tulivyoanzisha zile academy tulitoa tangazo JKU kama JKU, kama kila mwenye mtoto wake ambaye anahisi ana kipaji amlete Amani. Tukaalika makocha mbalimbali pale na posho wengine wakapewa kama watuchagulie, manake kama huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa. Sasa wakaja pale tukachukua. Baada ya hapo tusha tayari academy ishakuwepo, mtu alikuwa pengine mtu ana mwanae anamleta mzazi mtoto wake, tunamfanyia majaribio, tukiona ana kipaji tunamwambia muache hapa, anakaa. Sasa Shehani sijui aliletwa kama leo jana wazee wake, sikumbuki, lakini siku ya mwanzo ya mchujo Shehani alikuwepo na tukamchagua Amani pale, kama wewe utafaa.
Ndio.
Nashukuru Mungu miaka yote hiyo kastahamili dhiki, faraji, na sasa hivi anapata kashaona matunda yake ya mpira sasa.
Okay, kwa hiyo ina maana wakati wachezaji wadogo wanapokuja huwa kuna vitu mnawaangalia, alafu mkiona wanavyo ndo mnawaruhusu.
Ndio mpaka sasa hivi bado tunachukua. Anaweza kaja mtoto tukamfanyia majaribio, kuna walimu kule wanafanya majaribio kama wiki au wiki mbili, tukigundua kama kuna kitu anacho, tunaita wazazi wake, bana huyu mtu ana kitu, kwa hivyo tupe sisi tukae naye.
Ana kitu. Ukuaji wake ulikuwa vipi wakati anakuwa, kwa sababu alianza wakati mdogo? Ukuaji wake ulikuwa vipi wakati anakuwa? Alikuwa anakuwa ile kifootball au alikuwa anaungaunga au alikuwa anaonyesha kwamba ana kitu, kwamba iko siku atakuja kukionyesha?
Kwanza kimzungumzia Shehani. Shehani ni mtoto mmoja ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia, anapenda mpira. Kwa hiyo kimekuja kiduchu, lakini amekuwa kwa hafla, manake kibodi, manake amekuwa mkubwa sana tofauti tulipofikiria. Hilo moja. Alafu la pili, yani ukionyesha picha zake pengine miaka 4 5 tu unaweza kuona kitoto kidogo, lakini sasa hivi unamuona baba hilo. Alafu Shehani kama atajiendeleza alivyotoka, mimi naimani atafika mbali, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kujifunza na anapenda kujituma, si mazoezini, si kwenye mechi. Ni mtu ambaye anapenda kujituma na mtu anapenda ushindani, manake kama kitu fulani mimi lazima nifanye. Kuna kipindi tuko academy walikuwa na makundi yao watoto wadogo, mimi kundi langu la huku, mimi mchezaji fulani, mimi mchezaji fulani, na pengine mtu timu yake anayoshabikia akifungwa alikuwa analia, wanaenda kwenye miembe kule analia. Sasa ni mmoja hapo ni Shehani, alikuwa wana vikundi vyao, manake mimi nampenda fulani, mimi nampenda fulani, mimi nampenda fulani. Sasa ile ni modo ya mtu, kama mimi nampenda fulani ambaye yuko juu, siku ya siku na wewe unakwenda juu, unakuwa modo kwa wengine. Sasa mimi namuombea naye awe modo kwa wengine. Sasa
Na alikuwa ni mtu wa kumisi mazoezi au ni mtu ambaye mwenye ana respect zake kwenye mazoezi?
Shehani si mtu wa kumisi mazoezi. Kwenye kweli nitazungumza ukweli. Sisi tunafanya JKU mazoezi saa 1:30 tunaanza. Shehani saa 12 wana mazoezi wanaita kijuki, yani square zile.
Yeah.
Basi saa 12:30 washafika. Yani tunakwenda mazoezi unakuta Shehani tayari kashafanya mazoezi. Na mazoezi anapofanya wachezaji wana desturi ya kutegea tegea hivi, lakini Shehani humkuti na desturi hiyo. Na siku zote JKU ilikuwa anaelezea wako wawili design hiyo, kuna Shehani na kuna mwingine mmoja ambao unakuta wewe mwalimu unaenda mazoezini wote tayari ushafanya mazoezi. Ndio maana nakwambia Shehani kama ataendeleza hivi hivi na Mungu amjalie endeleze hivi hivi kujifunza, anaweza akafika mbali, kwa sababu ni mtu ambaye siku zote anataka afanye kitu cha maana au anataka kushindana. Kwa hiyo si mtu wa kutegea tegea mazoezi Shehani.
Wewe ni kocha na bila shaka unajua huyu mzuri, I mean hii pumba hii yenyewe. Nikikupa nafasi coach ya kumzungumzia kiufundi kabisa coach, kuanzia namba ambayo anayocheza au namba ambazo anazocheza na aina ya mpira ambao anaocheza, unauzungumziaje na unadhani kwamba ni pure talent ya aina gani?
Shehani ni mchezaji mmoja mwenye kipaji. Shehani kaenda timu moja kubwa. Yanga ni timu kubwa sana kwa Tanzania au Afrika. Sasa ninachokiomba mimi awe na subira. Kila jambo lina subira yake.
Hata tunamwona hata Ibrahim Bacca alipokwenda Yanga alikuwa hachezi. Lakini sasa hivi huwezi kuitaja Yanga ukamtoa Ibrahim Bacca. Kwa hivyo naye atakapokwenda anaweza kaambiwa asubiri, bado atajifunza kwa wenzake. Kwa hivyo anatakiwa azidishe bidii, siku ya siku ikifika muda wake na atacheza. Lakini ni mchezaji ambao anapenda kujifunza. Na ni mchezaji ambaye mimi ninamwamini Shehani anaweza kucheza popote, anaweza kucheza.
Bwana bwana. Kabisa kabisa.
Kabisa, isipokuwa tu kama ninavyozungumza, Yanga ni kubwa kuliko Shehani.
Kweli.
Sijakuwa Yanga amemsajili Shehani kusema Yanga Shehani enda kuipa Yanga ubingwa. Ushanifahamu, Shehani bado ni mdogo, anataka ajifunze kutokana na kubwa aliyokuwa nao. Lakini itafika kipindi kama Yanga atamvumilia Shehani, watakuja kuiona faida yake kama unavyoona sasa hivi kwa Ibrahim Bacca.
Na alikuwa anacheza namba zipi hasa uwanjani?
Shehani anacheza namba nyingi uwanjani. Yeye mwenyewe mara nyingi anapendelea atoke pembeni. Yaani kwenye namba 7, namba 11. Lakini mimi academy nishamtumia Shehani mpaka namba 9 au namba 10. JKU sasa hivi mimi kwa kumlazimisha tukamwambia utacheza namba 8 na namba 8 wewe ndio utakuwa kutoa.
Okay.
Ushanifahamu? Yeye alikuwa haamini. Mwaka jana mechi ya mwanzo kufika mimi JKU tunacheza mechi na Mafunzo, alafu tunacheza mechi na Mlandege. Mechi ya Mafunzo alicheza namba 7. Mechi ya Mlandege mimi nikamshawishi yule kocha nilikuwa naye, nikamwambia mimi namjua zaidi Shehani kuliko wewe, tumweke namba 10. Ushanifahamu? Kati ya goli mbili pale Amani. Jambo la kushangaa mimi safiri nimeenda Tanga kwenye kusoma, narudi kocha ananiambia bwana Shehani hataki kucheza ile nafasi, nataka acheze pembeni. Nikamwita Shehani, nikamwambia sikiliza, wewe usimpangie mwalimu. Mwalimu alikwambia cheza namba fulani, kashaona una kitu pale cheza. Cheza hapa. Hata hii mara hii sisi tulikuwa tunamchezesha namba 8 kwa lengo letu sisi kama timu. Kwa sababu Shehani ni mtu ambaye akiliona goli yeye ana riski kupiga.
Na mimi nimeona kwenye baadhi ya mechi nimetazama.
Ushanifahamu? Akiliona tu goli ana riski kupiga. Sasa yeye anataka atokee kulia, achengue ndio apate nafasi ya kupiga. Sasa tukamwambia hapana. Ikija second ball zikikukuta wewe utakuwa mzuri zaidi.
Kweli.
Ushanifahamu? Imefika sasa hivi yeye mwenyewe hakuamini, lakini ukweli ni huo, namba ile pale ndio alomtoa.
Na yeye anaionaje hiyo namba? Anaona kwamba ndio imemfiti au vipi?
Sasa hivi anaipenda. Anaipenda kwa sababu hata juzi tumeenda kucheza mechi na Chipukizi, tulikuwa tushakwama Pemba. Yeye ndio alisawazisha dakika 93.
93.
93 huku Unguja unajua watu wote mpira JKU kashafungwa. Ushanifahamu? Na alifanikiwa hiyo hiyo second ball, imepigwa mpira mrefu, beki karuka, yeye kaenda kunyoa tu mpira, kipa golini hayupo tena. Urefu wake ulimsaidia. Kwa hiyo Shehani ni mzuri kama Yanga atamvumilia, maanake timu zile zina mashaka yake. Mashaka ya timu zile unataka ukienda wewe kana bidi hapo hapo ucheze, yule bado ni mdogo. Ushanifahamu? Lakini kama atampa muda kama alivyompa Bacca, basi Yanga atakuja kuiona faida ya Shehani.
Huko mitandaoni coach bana, kijana wamekuwa wanamfananisha sana na Faisal. Wanasema kwamba huyu Shekhan kwanza ameenda Yanga kama mitandaoni, lakini ameenda Yanga kwa ajili ya kwenda kuiziba nafasi ya Faisal. Wengine wanasema kwamba maana yake ametafutwa Zanzibar Finance mwingine pale wa Yanga. Kwanza unaonaje au unauzungumziaje uwezo wa Faisal pamoja na Shekhan? Unadhani ni watu wa kufananishwa au ni vipi yani?
Kwa sasa hivi siwezi kuwa muongo. Sasa hivi Shehani hawezi kuwa sawa na Faisal. Ushanifahamu? Hawezi kuwa sawa na Faisal kwa sababu Faisal sasa hivi kishajenga confidence, chochote anaweza kafanya pale popote. Ushanifahamu? Uwezo wake bado ni mkubwa. Shehani ndio mwanzo anachipukia. Alafu hata vile vile kiposition vitu vile tofauti, kwa sababu Faisal tulipokuwa na sisi JKU tulikuwa tunamchezesha namba 6, namba 8. Hana namba nyingine anaweza kucheza. Shehani hawezi kucheza namba 6. Labda namba 8 anaweza kumchezesha. Lakini yule namba 8 kumchezesha, unamchezesha kwa lengo gani? Kwa sababu kila mwalimu anakuwa na game plan yake. Ushanifahamu? Sasa tulikuwa tunamchezesha namba 8 sio kwa labda pengine achezeshe sana timu. Sasa tulikuwa tunamchezesha namba 8 tunataka atufungie magoli kutoka na target ya mguu wake anapopiga.
Okay. Ndio.
Ushanifahamu? Au au tunamweka namba 10 kwa sababu ya kupiga.
Siku zote
Mweka namba 8 umchezeshe namba 10 yeye kwa sababu ya kupiga. Striker tunasimamisha mmoja. Sasa ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Unaona? Sasa Shehani na Faisal kuna baadhi ya vitu wanalingana, labda kuchezea mpira. Ushanifahamu? Shehani anaweza kuchezea mpira kama Faisal anaweza kuchezea mpira, lakini kiuwezo Bado Faisal yuko juu, Shehani bado anachipukia.
Yeah, kweli.
Lakini kama atasoma anaweza kama yeye au kuliko yeye. Ushanifahamu?
Yeah, ndio.
Kama atasoma anaweza kuwa, lakini sasa hivi huwezi kumfananisha mtu ambaye kishaitangaza.
Ndio.
Faisal Tanzania popote anajulikana au Afrika anajulikana. Shehani hajulikani na mtu. Hata Faisal tulipompeleka Yanga alikuwa hajulikani na mtu.
Ndio.
Lakini akajitangaza. Kwa hivyo na Shehani ni atajitangaza, atakuwa kama Fei au kuliko Fei, lakini sasa hivi huwezi kulinganisha na Fei.
Shehani yeye alikuwa ni askari bado au hakupata nafasi ya kwenda kozi bado?
Shehani bado hajapata nafasi ya kwenda kozi. Lakini katika majina ambayo yamewekwa, kama ikitokea riski ya kwenda kozi, jina lake limo. Na mpaka sasa hivi kwa atakwenda kozi, kama yeye mwenyewe ataridhia, hata kama yuko Yanga, anapelekwa kozi. Baadaye atafanya kazi Yanga.
Ndio.
Ushanifahamu? Kwa sababu ile kama nilivyokuambia, kama yule JKU halisi. Ushanifahamu? Sasa jina lake lipo, lakini kozi bado. Sasa hivi sio askari, sababu hajaenda kozi
Lakini mwajiriwa kwa mpira wa
wa JKU, na mikataba ya JKU alikuwa nayo. Sasa hivi ni mwajiriwa wa Yanga kwa sababu tayari kishamalizana na JKU. Lakini kama leo itatokea ajira, ataulizwa kama atahitaji atapelekwa.
Okay, sawa. Okay, kwa hiyo ina maana sasa hapa JKU kuna chochote ambacho kina mnafaidika baada ya Shehani kwenda Yanga, au ni kwa sababu alikuwa ameshamaliza kutumikia, kwa ina maana nyinyi mnakuwa hamna haki miliki naye, au imekaje?
Shehani miliki tunayo kwa sababu yule ni zao la academy na mikataba yake bado ilikuwa anasoma JKU. Kwa hivyo kwenda kwake Yanga ni lazima kwa kuna makubaliano kati ya JKU na Yanga, na kwa vyovyote kwa njia moja au nyingine JKU atakuwa amenufaika hata kidogo.
Na Yanga. Ndio.
Hawezi kwenda mikono mitupu.
Kabisa kabisa. Hapa kati pia kulikuwa kuna mvutano coach, nadhani ulikuwa umeuona. Kuna wengine walikuwa wanadai kwamba Shehani alikuwa anatakiwa aende Simba, kuna wengine alikuwa anadaiwa kutaka kwenda Yanga. Na miongoni kati ya habari ambazo pia nilizisikia chini chini kwamba kulikuwa kuna maugomvi ambao wametokea. Kulikuwa kuna timu nyingine ambayo ilikuwa inataka Shehani yeye aende zake Yanga na kuna timu nyingine ambayo walikuwa wanataka aende Simba. Hili coach kwako limekufika?
Hilo mimi halijanifika. Sikuwa kama unavyosikia na mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo. Sababu unajua mtu anapotaka mchezaji direct aenda kwa mchezaji. Sasa kama hicho kitu kilikuwepo, labda ilikuwa pengine management ya JKU alikuwa anajua na Shehani mwenyewe. Lakini mimi kama mimi nakuwa sifuatilii sana tetesi. Kwa sababu tetesi sasa hivi tunaweza kusikia Yanga anamsajili Ronaldo, lakini ikifika siku ya siku hamna kitu. Ushanifahamu? Simba alivuma Manzoki, Manzoki, mwisho alikuja kupiga kura tu. Hakuna Manzoki. Kwa hivyo tetesi mara nyingi zinakuwa ni kitu vya kutamanisha. Inawezekana hiyo kitu kilikuwepo, lakini siwezi kuzungumza chochote kwa sababu mimi nilikuwa sikitambui.
Unawaambia nini kuhusiana na kijana huyu Shehani, mashabiki wa Yanga, wapenda soka wa Tanzania na wengineo?
Mimi ninachowaambia mashabiki wa Yanga, kuwe na tofauti ya kusajili mchezaji chipukizi na professional. Naweza kumsajili professional utakojua mtumie, hata kama ni mwaka mmoja lazima mtumie. Lakini unapomsajili chipukizi unatakiwa umpe nafasi kwa ajili ya siku za mbele. Kwa hivyo Shehani kaja Yanga, wampokee, ushanifahamu, lakini wampe ushirikiano ili afike malengo yake. Bila kumpa ushirikiano hawezi kufika malengo popote. Mimi nakumbuka kuna mwaka fulani Yanga walimsajili Simon Msuva, alikuwa anatokea African Lyon. Walikuwa wanatokea African Lyon, wakawa wanamtukana sana Yanga kwa sababu kipindi kile Yanga alikuwa kuna Mrisho Ngassa, Mrisho Ngassa hana kosa pale. Sasa kila anachofanya Simon Msuva anaonekana hafanyi chochote. Lakini Simon Msuva akaniambia mimi bado mdogo najifunza, nipeni muda, nipeni muda. Mwenyewe akaniambia nipeni muda najifunza, najifunza. Siku ya siku Simon Msuva akaja kwa ndo steering Yanga. Ushanifahamu, ndo steering Yanga. Kwa hivyo na Shehani vile vile mtoto mdogo anakuja, ndio mwanzo anakaribia miaka 20, hajafika vizuri. Kwa hivyo anataka
Kwanza anakaribia miaka 20.
mwanzo anaingia kwenye miaka 20. Kwa hivyo ni mtoto ambaye anajifunza. Kwa hivyo wakati anajifunza anataka support ya watu.
Ndio.
Wampe support ili baadaye Yanga upate matunda, wasimchukue kama labda pengine kama walivyomchukua kina Mbappe wale muita nani Nzengeli sio nani, wale ma professional wale wanakuja kutumika tu kina Aziz Ki, washacheza sana, huyu ni mtoto mdogo.
Max. Ndio. Wa kumkuza.
Kwa hivyo wamkuze, kwa hivyo wampe ushirikiano, wasimtukane, pa kumwelekeza amwelekeze. Nafikiri itafika pahali watafaidika na alichokipata.